YouTube unapata. Ama kutumia kutaka WhatsApp.
Hii inabatiza lini?
Jumapili inakuja.
Inakuja.
Eh.
Ile ameniambia mnionge nikuje.
Tarehe 1, itakuwa tarehe 1. Ah, church inakuja tarehe 1.
Tarehe 1.
Eh.
Tarehe 1 nitakuwa busy.
Itakuwa
Na kazi.
Haita kutafuta.
Nini? Uje tarehe 26 utafute.
Kuna nini huko? Wewe. Nakuja. Sawa.
Wangekuanga hivi.
Bwana amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mbaya kuliko wote. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mjanja kuliko wote. Akanibadilisha Yesu. Amenitengeneza Yesu. Amenitengeneza Yesu. Wewe kama umeomba twende. Wewe kama umeomba twende.
Usingizi.
Damu ya Yorodani.
Naambia watu wako nini?
Damu ya Yorodani.
Eh?
Eh?
Unaambia watu wanakuocha na waambie nini?
Waki?
Watu wanakuocha na waambie nini?
Wakuoje?
Wenye wanakuona saa hii.
Kwa hiyo ananiona saa hii.
Wenye wako Nairobi, wako na Mombasa, wako wanajua uko live. Hebu waambie jambo.
Nawaambia ubatizo huu. Hii ndio Mungu aliambia ukitaka Nikodemo alipomwambia Yesu, akamwambia ndafanyaje ili nione ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia usipozaliwa mara ya pili ni ngumu. Ni ukweli usipozaliwa, kwa sababu tuna vita vya mwili na tuna vita vya roho. Ni lazima tubatizwe tena ili kuhakikisha tunapigana vita vya roho. Lazima.
Pastor, unasemaje?
Ubatizo lazima tubatizwe kupitia kwa maji mengi, kwa maana Yesu mwenyewe alipitia katika maji mengi akainua katika kiroho, na kila mtu anayezaliwa mara ya pili ataona ufalme wa mbinguni. Mungu abariki.
Amen. Canaan TV. TV, eh. Kuanzia saa hii iko live. Kama uko kwa simu hapo unaona. Hata headquarter wanaona. Eh, hata Misha wanaona Mombasa, wenye wako Nairobi wote wanaoji. Sasa unaambiaje watu wako wenye wanakuochi?
Naambia watu wangu, siku ya leo tuko katika ubatizo.
Eh.
Watoto wazaliwe mara ya pili, watoke katika dhambi. Vile Yesu aliposema ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ndiposa uweze kuona ufalme wa mbinguni, katika kitabu cha Yohana 3.
Ngoja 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 kidogo kidogo tu. Ngoja. Sasa hebu naongea.